Hawajakamilika. Hata kama wamechukua under 20, wamechukua nini, lakini walijipanga, walijua wanakutana na Simba Sports Club, timu kubwa, timu yenye wachezaji wenye majina makubwa. Kwao walikuja kitofauti. Pengine walitutoa tu nje ya mchezo kwamba kuona kwamba tunaenda kule. Kwanza walisema wasafiri mara 8, mara 7, lakini tunaona wachezaji pungufu humu ndani. Tumeona wachezaji 11 wamecheza na wamecheza kwenye kiwango kizuri. Kuna mchezaji mmoja sio ni Nigeria yule nasikia amecheza vizuri, kuna nafasi kadhaa kwa azitengeneza, kwanza ni mwepesi. Kwa wote tunawapongeza. Ligi ya NBC sasa hivi ina ushindani mkubwa sana. Wasiangalie kwamba timu inasema kwamba haijakamilisha vibali vya wachezaji, kuna vitu havijakaa sawa. Hii yote ni kutoana kwenye mchezo, kuangalia namna gani unaweza kujipanga katika mechi yako. Lakini mwisho wa siku mimi nawapongeza wachezaji wangu, wamecheza vizuri, wametengeneza nafasi kadhaa, japo tumetumia chache. Leo hii nilitarajia tunaweza kushinda zaidi ya goli 5, lakini haikuwa hivyo. Ila ni mwanzo mzuri. Nafikiri kwa mbeleni hapo mambo yatakaa vizuri. Nafikiri kuhusiana na kupewa timu hiyo ni swala la viongozi na baadhi ya makubaliano yao wao wenyewe, lakini nafikiri ni amekaimu nafasi hii ya ukocha, hayuko vibaya, ni ameweza kuitendea haki kwenye mchezo huu wa kwanza. Tumeona kuna wachezaji kadhaa wamepewa nafasi akiwemo Morris Abraham, ameonyesha kiwango kikubwa sana. Ni mchezaji ambaye nilikuwa natamani kumuona katika nafasi ya kuchezea Simba Sports Club. Leo hii ameingia, tumeona challenge zake alizozifanya pale ndani ya uwanja. Lakini pia katika toka Simba Day tukumuona Jonathan Sowah amepewa nafasi dakika 90 leo amecheza, amefunga goli, lakini pia kuna nafasi kadhaa aliweza kuzikosa, ila ni striker ambaye ni mwepesi, akipata nafasi ya wachezaji wa kumchezesha vizuri ni mtu ambaye atatufungia magoli mengi sana. Kwa hiyo nawapongeza. Lakini Rushine Deruk, tunamshukuru kocha, ameondoka lakini ametuletea kifaa pale nyuma. Ile ni kumbukumbu yake tosha. Kwa mimi nikitaka kumkumbuka yule kocha, naangalia ile nafasi ya ulinzi pale nyuma, naona ametuachia kitu pale nyuma, ametuachia alama. Kwa hiyo sina shaka kwa mwendelezo hapo mashindano yanapozidi kuendelea, Simba Sports Club itakaa vizuri. Tuwe watulivu, tuwape nafasi viongozi watafute kocha mkuu wa timu. Nafikiri.